Tuna mradi wa kuboresha bandari ya Dar es Salaam. Kama mnavyojua, bandari ya Dar es Salaam ni lango kubwa la uchumi, na bila kuboresha bandari ya Dar es Salaam hatuwezi kushindana na bandari za jirani. Kwa vile tunafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba bandari yetu ya Dar es Salaam ina uwezo mkubwa wa kuhudumia mizigo na tunaweza kuikawa bandari shindani ili tuweze kushindana na bandari nyingine za nchi za jirani. Serikali kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania imeendelea kusimamia mwambao, bandari za mwambao na za maziwa makuu. Uboreshaji huu katika bandari ya Dar es Salaam umefikia katika hatua mbalimbali, ambapo kazi ya kuongeza kina na upana wa lango la kuingilia meli kutoka kina cha sasa hadi kufikia mita 15.5 imefikia asilimia 48. Ukikaa hapo nje mara nyingi mnaona meli zinazungumka zungumka tu, zile meli zinachimba kwenye ile bandari kuongeza kina kiliopo sasa hivi. Baadhi ya maeneo yana kina cha mita 12, tunataka kwenda mpaka mita 15.5. Tunafanya hivyo kwa sababu meli kubwa za kisasa zinahitaji kina kikubwa ili ziweze kuingia. Vinginevyo, kama bandari yetu itakuwa na kina kidogo, meli zitakwenda nchi za jirani, halafu tutapata vile vimeli vidogo vidogo ndio vinakuja hapa. Kwa kulijua hilo, serikali tukaamua tufanye maboresho makubwa kwenye bandari ya Dar es Salaam, na kazi zinaendelea. Kwa mfano kama nilivyosema, tunaanza kuchimba pale mpaka nje kule kuhakikisha kwamba tunaongeza hicho kina. Vile vile tuna mpango wa ukarabati bandari ya kutoka namba 8, gati namba 8 mpaka namba 1. Kama mnavyojua, tumemaliza kufanya ukarabati kwanza gati namba 1 mpaka namba 7 na tumejenga gati namba 0 kwa ajili ya magari. Kazi itakayofanyika kwenye mwaka huu ni ukarabati wa gati namba 8 mpaka namba 11. Pale alipo TICS pale tunataka kuongeza, tunataka kukarabati zaidi iweze kubeba mzigo zaidi, na tuhakikishe kwamba tunaongeza kina cha maji katika eneo lile kutoka mita 11 sasa hivi mpaka mita 14.5. Malengo kwa ajili ya mwaka wa fedha 22/23. Katika mwaka wa fedha 22/23, Mamlaka ya Bandari Tanzania imetenga shilingi bilioni au imetengewa shilingi bilioni 100 fedha nje kutoka Benki ya Dunia na shilingi bilioni 650 kutoka vyanzo vya mapato vya ndani vya mamlaka kwa ajili ya kutekeleza miradi yafuatayo. Kwanza, kama nilivyosema, kuendelea na kuongeza kina na kupanua lango la kuingia meli na eneo la kugeuzia meli, yani entrance channel na turning basin. Kwa vile tumeweka hedha hilo kwa ajili ya kuongeza kina kwenye ile njia yote, pamoja na kuhakikisha kwamba pale meli zinapozungumka kuna kina cha kutosha. Kama nilivyosema, tutaendelea na uboreshaji wa gati namba 8 mpaka namba 11 na gati namba 12 mpaka namba 15 katika bandari ya Dar es Salaam. Pia kufunga na kuimarisha mifumo ya ukusanyaji mapato na mifumo ya tehama. Kama mnavyojua kwamba kumekuwa na malalamiko mengi kwenye bandari yetu, mifumo mibovu, mifumo mibovu. Sasa mwaka huu tumeamua kuhakikisha kwamba tunatenga fedha kuhakikisha kwamba hiyo mifumo sasa inaimarishwa zaidi ili mapato yasiweze kupotea. Pia kuendelea na kazi za uboreshaji wa bandari ya Tanga awamu ya pili inayohusisha ujenzi wa gati namba 1 mpaka namba 2 zenye jumla ya urefu wa mita 450. Kwa muda mrefu bandari ya Tanga ilikuwa meli haziendi, na meli ilikuwa haziendi kwa sababu gati zenyewe zilikuwa zimechoka kwanza, pili kina cha maji kilikuwa hakitoshi. Sasa bajeti iliyopita, mwaka uliopita tumechimba pale na sasa hivi tunajiboresha hizo gati namba 1 na namba 2. Kwa ujumla zitakuwa na urefu wa kilomita, mita 450, na tunaamini meli kubwa zinaweza kufunga. Pia kukamilisha mradi wa kupanua na kuchimba lango la kuingia na kugeuzia meli. Kwa vile na Tanga vile vile tunachimba ile lango na vile tunachimba ile eneo la kugeuzia meli kuhakikisha meli kubwa zinaenda vizuri. Pia kuendelea na ujenzi wa bandari kavu ya Kwala hapo mkoa wa Pwani. Hizo ndio kazi ambazo tutazifanya kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kama mnavyojua, sekta ya uchukuzi tunasimamia shirika la ndege la Tanzania ya Tanzania.
Kwa vile kwenye bajeti ya mwaka 22/23 tumetenga takriban shilingi bilioni 353.00 kwa ajili ya uboreshaji wa huduma ya shirika la ndege ya Air Tanzania. Hadi kufikia mwezi Mei mwaka huu, serikali ilikamilisha ununuzi wa ndege tatu mpya na kuzikabidhi kwenye shirika letu la ndege na kuendelea kutumika. Ndege hizo ni Q4 Bombardier Q400, ni ndege moja yenye uwezo wa kubeba abiria 76 na ndege mbili za Airbus zenye uwezo wa kubeba abiria 132 kila moja. Kuongeza kwa ndege hizo kumefanya Air Tanzania kuwa na jumla ya ndege 11 ikilinganishwa na ndege 8 zilizokuwepo mwaka 2021. Malengo ya mwaka 22/23. Katika mwaka wa fedha 2022/23, katika mwaka wa fedha 22/23 kiasi cha shilingi kama nilivyosema bilioni 353 fedha za ndani zimetengwa kwa ajili ya kuharamia masuala mbalimbali ya shirika la ndege ya Tanzania kama ifuatavyo. Kwanza ni kumaliza kulipa malipo ya ununuzi wa ndege tano mpya ambazo ndege moja ni aina ya Boeing 787-8 au -8 Dreamliner, ndege mbili ni za Boeing 737-9, ndege moja ni ya mizigo ya aina Boeing 767-300F na ndege moja ni Bombardier Q400. Kwa vile tutaendelea kufanya malipo ya ndege zote hizo. Najua ununuzi wa ndege unakwenda kwa hatua. Kila hatua mmepanga kwenye mikataba kwamba hapa mtalipa percentage hii ya fedha, safari mtalipa percentage ya fedha. Kwa vile mwaka huu tumetenga pesa hizo kwa ajili ya kufanya shughuli hizo.